Min hadi Rasul sallallahu alayhi wasallam, katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tunkahu almar'a li arba'i, huolewa mwanamke kwa sifa nne ama kwa mambo manne. Katika hayo manne akasema limaliha, kwa mali zake huolewa, walihasabiha, ama katika riwaya walinasabiha, kwa nasabu yake, walijamaliha, kwa uzuri wake, walidiniha, na kwa dini yake. Haya mambo manne yamekamilika. Lakini akatoa maelekezo akasema fadhfar bidhati din taribati yadaka, mchague mwanamke, muoe mwanamke kwa dini yake, utakuwa umeisalimisha mikono yako katika maangamizi, utakuwa umesalimika na stress zisizokuwa na sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anamaanisha kwamba watu wengi ama wanaume wengi hukimbilia kuwaoa wanawake ama hutamani na hupenda kuwaoa wanawake kwa sifa nne. Lakini tutambue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotusisitiza tuwaoe wanawake kwa dini zao, manake hizi sababu tatu ni dhaifu. Hizi sababu tatu ni sababu dhaifu. Kwa nini tunasema ama tumesema sababu tatu hizi ni sababu dhaifu? Kwa nini tumeyasema haya? Insha Allah katika darsa inayofuata naamini kwamba utaungana nami kwamba hizi sababu tatu hizi zitakuwa ni sababu dhaifu.